Marais kutoka nchi tano zikiwemo Afrika Kusini, Botswana, Malawi, Zimbabwe na mwenyeji Msumbiji wamehudhuria, ambapo kwa upande wa nchi ya Tanzania, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amemwakilisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mkutano huo wakuu wa nchi za maendeleo kusini mwa Afrika SADC.
Descentralização vai minar o alcance dos nossos objetivos de aprofundamento da integração regional e desenvolvimento, no quadro do Plano Estratégico de Desenvolvimento Regional.
Mwenyekiti wa mkutano huo Rais Filipe Jacinto Nyusi amezishukuru nchi wanachama na kuwaomba kuendelea kuzidisha mashirikiano katika kuhakikisha hali ya usalama inaimarishwa zaidi, sio tu katika eneo la Cabo Delgado, lakini ni kwa nchi zote wanachama na kuhakikisha zinaondoa kabisa suala la ugaidi.
Fronteiriças e policiais, o que revela a importância da partilha efetiva de informação entre os organismos competentes.
Mapema, katibu mtendaji wa SADC Dr. Stergomena Tax amesema suala la ugaidi ni gumu na haliwezi likaachiwa kwa nchi moja peke yake.
Suala la ugaidi ni gumu, haiwezi kuachiwa kwa nchi moja, na ndio maana sisi kama jumuiya tunakuja pamoja kuona kwamba pamoja na jitihada zinazochukuliwa na Mozambiki na jitihada ambazo tayari tumekuwa nazo, lakini tukitambua kwamba madhara haya yako katika nchi zingine, zipo jitihada zinachukuliwa na nchi nyingine ambazo ni jirani ya Mozambiki. Sasa kama SADC, hizi jitihada tuziweke pamoja na twende kwa nguvu zaidi kama jumuiya na kuhakikisha kwamba kweli ili tatizo linatatuliwa.